DJ Robi.
Jeshi.
DJ Robi.
Jeshi.
Yombo yombo, nimeijia kodi yangu tangu Januari, wanaambia oh, nakupa mwezi ujao mpaka huu mwezi wa sita. Hii nyumba sijapewa bure na serikali, naomba kodi yangu. Yaani mama mwenye nyumba, jamani, usiwe nafanya makusudi, mambo yameingiliana. Hebu ngoja tuangalie angalie basi wiki ijayo hapo nikupe
DJ Robi.
Jeshi.
kichochote basi kitakachopatikana. Wewe ndio matatizo yako yanaingiliana, wengine hawana matatizo. Nisikilize kwa makini, nataka chumba changu. Umaskini wako usinifanye mimi nikose pesa. Mama mwenye nyumba, utaendelea kulopoka nao mdomo kaa chungu cha sadaka za mizimu au utaondoka? Maana nimesha kuelewa. Tena usinipangie maneno ya kuongea, nisiongee nyumba yako hii. Kwa nyumba gani? Hii nyumba kabati ya chipsi, chumba kidogo kama kibanda cha simu. Mvua ikinyesha ndani kama nje, kama niko jehanamu. Haja sasa. Hilo baridi kama nalaga kiwanda cha AC. Hii nyumba au chumba za kupandishia majini? Utajua mwenyewe. Nachokitaka mimi, toa vitu wazi. Kuna watu wanatamani kuja kupandishia majini kwenye hichi chumba. Kama wanataka chumba ukiingia humu ndani nyumba ina riziki ya nyoko. Tangu niingie kwenye nyumba yako, mimi ndo mfano wa mtu masikini hapa mtaani. Alafu sasa hivi unakuja eti yamba nataka kodi, naitolea wapi? Play Store au? Tena samahani, usinipaparikie. Uzuri tunaongea lugha ya taifa.
Wecheza kama mayele wecheza. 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 Wecheza kama mayele wecheza.
Samahani dada, sijajua kwa nini umekunja sura kama umenyimwa uji. Huenda ni shida zako, mimi hazinihusu. Na bado kuna mtu anadate na wewe. Sikaokota mbuzi kuzimu. Sasa mimi hayanihusu. Kwa majina naitwa Yombo. Mimi ni mtu wa sensa serikalini, wa sensa na watu na makazi. Ehe, kwa hiyo mlio wa kuku, kwa hayo majibu sikuhesabu. Sema sawa. Uje uanze wewe hali ngumu, kumbe serikali haikutambui sababu kuhesabu. Ehe, twende haraka haraka, mrembo wa motoni. Unakaa wapi? Ninakaa chini ya mwembe. Aha, wewe ni mtoto wangapi kuzaliwa? Mimi ni wa 300 na mimi ndio mtoto wa mwisho nilobaki. Wengine wote wanaonifuata wote wa 400 wameshakufa. Mama yenu jamii ya mchwa au baba yenu aliwahi kiwanda cha kufyatua matofali? Sema sawa, mimi hayanihusu.
Maana sio kwa kusahau huko. Kuna wengine alikuwa azali alikuwa analisha. Twende haraka haraka. Hao 300 wote mnakaa nyumba moja. Hata sijui kwa kweli.
DJ Robi.
Kwa ulivyokomaa nayo sura kama mbwa kajikwaa kidole cha mwisho, lazima kweli usahau. Wewe umeshakupa 300 eh? Lazima akili ifyatuke. Twende haraka haraka. Una wapenzi wangapi? Naona umekomaa sana shingoni. Aha, kumbe na hao unaandika eh. Okay, na wapenzi 3200 na hao wapo online ambao wote ni maex ni 2000. Yaani kumbe unakomaa na mengi. Na huku unatoka wapi? Natokea Misri kwa rafiki yangu naelekea Israeli. Aha, kwa na rafiki yako huko wapo wangapi? Okay, wapo 10,000. Sawa, asante kwa ushirikiano wako mke wa Herode, usiku mwema. Sawa, nimekuelewa mume wa Delila, sensa njema. Jamani, mdomo. Umenikuna. Yombo yombo, nimeijia kodi yangu tangu Januari, wanaambia ona kupa mwezi ujao mpaka huu mwezi wa 6. Hii nyumba sijapewa bure na serikali, naomba kodi yangu. Yaani mama mwenye nyumba, jamani, usione nafanya makusudi, mambo yameingiliana. Hebu ngoja tuangalie angalie basi wiki ijayo hapo nikupe kichochote basi kitakachopatikana. Wewe ndo matatizo yako yanaingiliana, wengine hawana matatizo. Nisikilize kwa makini, nataka chumba changu. Maskini wako usinifanye mimi nikose pesa. Mama mwenye nyumba, utaendelea kulopoka nao mdomo kaa chungu cha sadaka za mizimu au utaondoka? Maana nimesha kuelewa. Tena usinipangie maneno ya kuongea, nisiongee nyumba yako hii. Kwa nyumba gani? Hii nyumba kabati ya chipsi, chumba kidogo kama kibanda cha simu. Mvua ikinyesha ndani kama nje, kama niko jana haja sasa. Hilo baridi kama nalala kwenye kiwanda cha AC. Hii nyumba au chumba cha kupandishia majini? Utajua mwenyewe. Nachokitaka mimi, toa vitu, acha chumba wazi. Kuna watu wanatamani kuja kupandishia majini kwenye hichi chumba. Kama wanataka chumba chenye joto kapange Marekani. Hebu kwanza nikuulize swali. Hivi wewe dalali ni bwana yako? Aliniambia eti yeye ukiingia humu ndani nyumba ina riziki, riziki ya nyoko. Tangu niingie kwenye nyumba yako, mimi ndo mfano wa mtu masikini hapa mtaani. Alafu sasa hivi unakuja eti yamba, nataka kodi, naitolea wapi? Play Store au? Tena samahani, usinipaparikie. Uzuri tunaongea lugha ya taifa. Nataka chumba changu. Sawa. Sasa nilikuwa na wazo mama mwenye kichumba hiki, sawa. Kwa nini tusifanye hiki kichumba kama choo cha kulipia? Jamani, yani wazo zuri sana leo umeongea point. Kwa hiyo hebu tufanye hivyo, lakini wateja watakuwa nakaa wapi wakiwa kwenye foleni au kwenye kitanda chako? Hebu jamani, nisamee Yombo, kumbe nimesahau, kumbe huna kitanda. Jamani, kwa hivi kwanza nikuulize, hiki kigodoro ulikitolea wapi? Si ulikiokota wapi? Mungu wangu, hiki kigodoro si unaumia mbavu? Nimekiokota kuzimu karibu na kwa shoga yako Ibilisi. Haya, hebu nenda. Kodi utapewa Mungu akipenda. Kwa hiyo fanya maombi. Sitaki kodi, nataka chumba changu. Chumba hichi hapo chukua, tafuta mtu akutuishe uende nacho kwako. Bwana, mimi naondoka naye kwenye kahawa. Ndo kazi ulobakiza kudanganya watu tu kwenye kahawa. Nakwambiaje, jioni naijia kodi yangu.